Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Amma ba'd. Good evening all Muslims and non-Muslims in this nation, Tanzania, and the world in general. And my name is Bulinange, aka Bulinange Tz. This is Politics Part 17 in Siasa episode ya 17. It is my hope that you are all fine, and those who are sick, may Allah, may our God give him or her shifa and become more healthy for continuation of normal life in this world. Habari za jioni ndugu zanguni, Waislamu kwa Wakristu na wengine wote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Bulinange na hii ni Siasa episode ya 17. Politics Part 17 will explain the agreements, how Tanzania and why Tanganyika and Zanzibar united and what were the agreements of the union. Hii ndo somo letu la leo na ndo episode itaelezea hivyo. Itaelezea namna gani Tanganyika na Zanzibar namna ilivyoungana at the same time. Kwa nini viliungana? Ni kitu gani kilipelekea ziungane? Lakini sasa baada ya kuungana, ni makubaliano gani yaliwekwa kwenye muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika? Hii ndiyo episode yetu, inaanza kama ifuatavyo. If we trace back, tukirudi nyuma, I explained that what is known that Tanganyika got independence at or on 12, sorry, 9th December 1961. Ilipata uhuru 1961 tarehe 9 mwezi wa 12 under hayati Julius Kambarage Nyerere. But Zanzibar got his independence on 10 December 1963, but later on ikaja kutengeneza what revolution ya mapinduzi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilitengenezwa tarehe 12 mwezi wa 12 1900, mwezi wa kwanza, sorry, tarehe 12 mwezi wa kwanza 1964. Baada hapo sasa ndipo tarehe 26 mwezi wa 4 1964 officially Tanganyika and Zanzibar united under the special treaty, under the special article treaty between two leaders who are Julius Kambarage Nyerere and Abeid Amani Karume. Manake muungano ulipotokea tarehe kati ya Zanzibar na Tanganyika tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Hapo ndipo marais wawili, rais wa mapinduzi ya Zanzibar Abeid Amani Karume na rais wa Tanganyika ambaye alikuwa nani? Julius Kambarage Nyerere, walipoungana. Kwa nini waliungana? They united best. So why Tanganyika and Zanzibar united? They united based on three main points, main reason. First, they united to seek political Stability and security. In order to be stable, to be away from the effect of Cold War ambayo ilitokea baada yote ya vita vya pili vya dunia. Kuna vita ya baridi ilikuwa inaendelea. Kwa sasa baada ya Tanganyika na Zanzibar kupata uhuru, nini kilifanyika? Marais wale wakakaa akasema, hapa ili tutengeneze kiuimara, tuwe salama zaidi, tuungane, tuwe nchi moja. Hayo ndio makubaliano kati ya Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Abeid Aman Karume na Rais wa Jamhuri ya Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia waliungana kwa sababu reason ya pili ilikuwa ni kuseek or the reason behind was to find cooperation, to strengthen cooperation between these two countries. Waliungana kwa ajili ya kutafuta nini? Kwa ajili ya kutafuta umoja, unity and cooperation, ili kuleta maendeleo makubwa kwenye taifa la pamoja la Tanzania. So that was the short story about how they united. Let me complete this episode by summarizing the agreements. Makubaliano gani yalifanyika ya muungano? First, the first agreement was the formation of single sovereign state, utengenezaji, uundwaji wa taifa huru moja ambalo ni Tanzania. Hapo ndipo Tanzania ilizalishwa, ilizaliwa kwa Tanzania. Manake Zanzibar imechukua neno Zan, TN manake za Tanzania. Maneno mawili kati ya Zanzibar na Tanganyika yakatengeneza Tanzania. Mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 10 na tarehe 26 mwezi wa 4. Makubaliano la pili ilikuwa ni formation of dual government, uundwaji wa serikali mbili. First government was union government, serikali ya muungano ambayo ilikuwa chini ya rais mmoja ambayo inahusika na masuala ya kitaifa. Taifa lenyewe ndo Tanzania. But second government was internal government or non-union government, manake serikali ya Zanzibar ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilikuwa inahusika na masuala yote ya nje ya muungano, non-union matters. Yeah. So baada ya kutengeneza serikali mbili, nini kilifanyika? Ikaja sehemu ya nini? Sehemu ya presidential structure. Presidential structure. Presidential structure manake muundo wa marais walikuwaje? Marais walikuwa wawili. Rais wa kwanza alikuwa ni a president for the union government, that is who is rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa anahusika na masuala yote nini, ambaye anahusika na masuala yote ya muungano na taifa kwa ujumla ambao ni Tanzania. Rais mwingine alikuwa ni rais, the president of Revolutionary Government of Zanzibar, rais wa mapinduzi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Later on ikaja kuwa chini ya nini? Ya katiba moja, under single government. Mungu awabariki sana, amin. That's the end.